Kila njaa inahitaji kuamua hatima yako na uelekeo wako. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Ongea kama mtu anayeomba, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Marakushatarabahata. Sema tena Roho Mtakatifu nisaidie. Usitoke nje ya ufuri wake kwa sababu ya njaa. Nina kiu, ninahitaji. Hapana, nyumba yangu itakuwaje? Nisipopata hii fedha itakuwaje? Vijana ama watumishi wengi wa Mungu, wengine sio vijana, wengine watu wazima. Nimekuta, ndio maana ni wanawaambia njaa ya kutumika ni mbaya kuliko njaa ya kumtafuta Mungu. Njaa ya kumtafuta Mungu itakusukuma kwenda kwenye maombi. Itakusukuma kwenda kwenye maombi ya siku 21, itakusukuma kwenda kwenye maombi ya siku 40. Hiyo ni njaa ya kumtafuta Mungu. Njaa ya kumtafuta Mungu itakusukuma kusoma Biblia yako sana. Lakini njaa ya kutumika huwa inawapoteza watu wengi. Na nimewahi kuwafundisha na leo nisikilize vizuri. Si kila anayemtumikia Mungu ni mtoto wa Mungu. Maandiko yanasema kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu, nisikilize kwa makini, kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema hata wabaya wamewekwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Ile kwamba unamtumikia Mungu mahali haimaanishi kwamba Mungu yuko na wewe. Haimaanishi kwamba huyo mtu ni mtu wa Mungu. Na ndio maana Yesu anasema ile siku wengine watasema tulifanya miujiza kwa jina lako, tulifanya ishara kwa jina lako, atawaambia ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, siwajui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana hata Farao alikuwa mtumishi wa Mungu. Nebukadneza alikuwa mtumishi wa Mungu na ni mfalme wa Babeli. Dario alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema kuna mtu alikuwa anaitwa Nahaman. Nahaman alikuwa mtumishi wa Mungu. Hakuwa Mwisraeli, hakuwa Myahudi, lakini maandiko yanasema kwa mkono wake Bwana alimpa kushinda. Mungu alimpa kushinda kwa mkono wake. Kwa hiyo ile kwamba mtu anatumika haimaanishi kwamba yuko na Mungu. Naongea na mtu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Mungu anawajua walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba kila litajaye jina la Bwana na auache uovu. Tunaanza kuwa watoto wa Mungu kwanza kabla ya kuwa watumishi wa Mungu. Na ni bora usijulikane kama ni mtumishi, lakini ubaki kuwa mtoto wa Mungu katika jina la Yesu leo. Nimesema kwa jina la Yesu leo. Sasa wengine wanasema, mwingine anaweza akakaa kwenye kanisa kama hili akasema mimi natamani kutumika lakini sipati nafasi ya kutumika. Kwa hiyo anaamua kuwa na utumishi wa kiholela. Bwana Yesu asifiwe. Anaamua ile kiu ya kutumika inamsukuma kufanya utumishi nje na utaratibu. Naongea na mtu hapa ndani. Ndio maana nisikize tena, tuna makanisa mengi Dar es Salaam, lakini idadi ya makanisa haifanani na energy ya kimungu inayotembea Dar es Salaam. Maandiko yanasema watu watatu waliingia ule mji. Watu wakasema hawa watu wamekuja kupindua mji. Watu wangapi? Watatu. Hapa kuna makanisa zaidi ya 1000. Lakini bado Dar es Salaam inamdharau Mungu. Haupo. Inawezekanaje? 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 Kila Ijumaa makanisa zaidi ya 700, 800 yanafanya mkesha kwenye huu mji, lakini hatuoni mapepo yakilipuka mtaani. Na ndio kamji kadogo mno hata kwenye ramani yakaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Kuna watu wengi wameanza huduma kwa sababu wana njaa ya kutumika, lakini Mungu hajawaita.